Fungua kitabu kitukufu cha Qur'an, sura ya kwanza kabisa ni Suratul Fatiha, ambayo kwamba wanawazuoni wakaiita ndiyo dibaji ya sura ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Sura hii ina majina mengi sana kwa hakika, lakini miongoni mwa majina yake inaitwa Suratud Dua. Ni sura ya maombi, ni sura ya dua. Na hasa pale kuanzia katika aya ile ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tuongoze katika njia iliyonyooka iliyokuwa sawasawa, njia wale ambao uliwaneemesha, sio njia wale ambao walioghadhibikiwa au waliokasirikiwa au waliopotea. Hili ni miongoni au ni sehemu katika maombi ambayo yanapatikana katika Qur'ani, lakini ni funzo. Ikiwa sura ya mwanzo tu baada ya kutaja sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinachooneshwa ni kwamba kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la awali. Kwa hakika siku zote binadamu huwa aombi sehemu yoyote au kwa mtu yoyote ambaye anatarajia kuwa hatompa, bali huomba kwa mtu yule ambaye anajua kwamba hapa nikiomba au sehemu hii nikiomba nitapewa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu akaonesha mwanzo kabisa kuwa binadamu hajajikamilisha, binadamu hajakamilika na inapaswa aombe, na sehemu pekee ya kutegemea ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa msingi huo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuonesha namna gani yeye kwamba anapenda kuombwa na yeye pekee ndiye wa kuombwa na wa kutegemewa, kama aliposema katika Suratul Baqara, fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, kwamba watakapokuuliza waja wangu ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu Mola wako, kuhusu Mola wao, yuko mbali kiasi gani, vipi anaweza kuitikia maombi yao, basi mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya muombaji pale anaponiomba. Kwa hiyo basi waniombe mimi ili wapate kuongoka. Ukitizama katika aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kiasi gani yupo karibu na kiasi gani alivyokuwa yuko wazi kupokea maombi ya kila aliyekuwa anaomba. Muhimu tu ategemee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye pekee ambaye atakayempa, na kwa lolote ambalo atakaloliomba basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yakini atamjibu. Lakini kuna kitu ambacho ndiyo message yetu ambayo inabidi tuondoke nayo leo. Siku zote binadamu chochote anachokiomba huwa anafikiria kuwa ni kheri kwake, hata kama ikiwa kina sura mbaya, pengine anaomba kuwa yeye aondoshwe duniani. Huwa kuna msemo maarufu watu wanasema bora nife nikapumzike. Huko kufa kwake si jambo zuri kwa watu wengine, lakini kwake yeye huona kuwa ndiyo kheri. Siku zote ndivyo hivyo alivyo binadamu. Lolote analoliomba huwa analiona au analihisi kwamba ni kheri kwake. Lakini jambo la kusikitisha kabisa kwamba binadamu yeye si muumbaji wa kheri wala hajui lipi ndilo kheri kwake. Inawezekana ikawa kwa sababu kaliona tu kwa mtu fulani limetokea lile jambo, na yeye akaona kwamba huenda kwake ikawa kama vile. Kwa hiyo akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, lile suala ni kheri, basi nijalie kheri ile. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japokuwa tunamuomba, lakini desturi yake hatujibu maombi isipokuwa ni kheri kwako. Unaweza ukaomba jambo zuri sana, lakini ukapata tofauti, ukaona kwamba ile jambo ulilopata sio lile ulilotaka, lakini Mwenyezi Mungu hakujibu. Kwa kuwa sisi macho yetu ni kama macho ya nazi, yako matatu, lakini chuma kinaweza kupasua, kwa maana hatuoni baadhi ya mambo yaliyofichika ya ghaib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yale anayotujibu yanakuwa ni ya kheri. Kwa hivyo usikate tamaa kwa kuona kwamba kila siku ya Rabbi ninamuomba hiki lakini ananipa kitu kingine, namuomba jambo kadha lakini ananipa kitu kadhaa. Kwa sababu wewe kwa akili ya yule ubinadamu ambayo mimi na wewe pia tunayo, huwa tunaomba mambo kwa kudhania kuwa ni kheri, ilhali sisi hatujui kheri yetu ni ipi. Na Mwenyezi Mungu kwa tunamuomba huwa anatujibu lile lilokuwa la kheri tu kwako, hata kama ikiwa unaliona halipo katika sura nzuri, lakini ndiyo kheri kwako. Na ndio maana wanachuoni wakatuambia kwamba maombi ya binadamu yeyote anayeomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa yanajibiwa, lakini hujibiwa kwa namna tatu. Ndugu yangu Muislam, unapokuwa unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine hukujibu katika lile uliloliomba na ukapewa vile vile.
Lakini kwa namna nyingine unaweza wewe ukaomba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha yale unayoyaomba wewe kwa kukukinga na mabalaa. Yaani ukaomba labda, ya Rabbi nijalie usafiri, nataka gari ya Rabbi, lakini ikawa ndiyo sababu ya maombi yale kukuzuia na ajali ambayo ingekufanya maisha yako yote usingeweza kutembea. Lakini maombi yale Mwenyezi Mungu ana replacement pale, anaweka katika yale majanga yaliyopaswa kukufika. Kwa hiyo wakati mwingine dua unayoiomba wewe inaenda katika kuzuia majanga ambayo yalipaswa ya kufike. Lakini pia namna ya tatu ya kujibiwa dua, pale unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua huwa inajibiwa kwa kile kizazi chako au kwa ile generation yako itakayokuja, pengine mtoto wako ama mjukuu, kama ambavyo mama yake Bi Maryam alipoomba mtoto wa kiume akaja akapewa Bi Maryam. Lakini kwa kuwa alishukuru na alifahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayefahamu kheri za waja, kwa kutokea kwa Bi Maryam akawa ni bibi ambaye ametajwa katika Qur'ani kwa uswafi wake na utukufu wake, na yeye ikiwa ndio sababu ya kumzaa Nabii Isa. Kwa hiyo ikawa ile dua imefika kwa mjukuu. Sasa mjukuu ndio akazaliwa wa kiume. Na huwa inatokea hivyo sana. Inawezekana ikawa hivyo ulivyo sasa hivi, nafasi uliokuwa nayo ni nafasi ambayo waliomba babu zako, waliomba wazee wako, hawakupewa wao, lakini ukaja ukapewa wewe. Kwa hiyo si jambo la ajabu kwa lile utakaloliomba wewe kuja kupewa katika kizazi chako, katika damu yako, katika ule ule uslubi wako. Kwa hivyo tunapoomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lolote tunaloliona kuwa hili ni kheri ya Rabbi atupe, halafu ukaona kwamba halijaja kama ulivyoliomba, usichukue nafasi hiyo kumlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuona Allah anakutenga, hakupendi, ukabadilisha vituo kadha wa kadha vya ibada na madua kwa kuona kwamba Mola hakujibu hilo unalolitaka. Kila siku unataka namna fulani, unataka cheo fulani, lakini Mola hakupi. Mwenyezi Mungu huwa anatujibu, lakini kila analotujibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombi linakuwa ni swala lenye kheri, hata kama unaliona ni baya kwako. Huenda ungepewa hivyo unavyotaka wewe, ingekuwa ndiyo sababu ya kuteseka. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba ewe binadamu, anta turidu wa ana urid, mimi ninataka na wewe vile vile unataka, lakini lolote lile ambalo unalotaka wewe haliwi isipokuwa lile ninalolitaka mimi. Na nikikuachia, nikikusalitishia au nikakupa kila lile ambalo unalolitaka wewe, basi nitakutaabisha, utahangaika sana kwamba unataka vyeo, utaenda huku, utafanya shirki za namna kadha wa kadha, utafanya hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku sasa katika ushindi pale unakaribia kushinda, Mwenyezi Mungu anasema thumma la yakun illa ma urid, halitokuwa lolote isipokuwa lile ambalo nalolitaka mimi. Kwa hiyo utataabika kwa sababu huridhii ile kadari ya Allah, na sio sifa ya muumini. Muumini kila jambo lake ni kheri. Pale anapopewa ni jambo la kheri kwake hushukuru na kwake inakuwa kheri. Anapopewa jambo la shari vile vile hushukuru na kwake inakuwa ni kheri. Yote mawili kwa muumini yanakuwa ni sawasawa, kwa sababu lile ambalo Mwenyezi Mungu anakupa yeye mwenyewe linakuwa ni best zaidi kuliko uliloliomba, kwa sababu wewe unatamani kheri na unafikiri kuwa hili jambo ni kheri kwa sababu unaliona kwa watu wengine, lakini mjuzi wa kheri na lipi linalotakiwa katika maisha yetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapokupa jambo hata kama hukuliomba, aidha ni zuri au baya, kuwa mwingi wa kushukuru. Endelea kuwa nasi mtazamaji mpaka mwisho kipindi chetu cha leo.